Welcome, welcome once again to our channel. When today we are going to talk about the time telling. Okay, tunaenda kuangalia leo muda, namna ya kuongelea muda katika Kiingereza. Let us start. Number one, 6 a.m. 6 o'clock in the morning. 6 o'clock in the morning, yani saa 12 kamili asubuhi. Saa 12 kamili asubuhi. 6 o'clock in the morning. Okay, 5 minutes past 6. 5 minutes past 6 a.m. Yani saa 12 na dakika 5. 5 minutes past 6 a.m. Number 3, 10 minutes past 6. 10 minutes past 6. Saa 12 na dakika 10. 10 minutes past 6. Okay. A quarter past 6. Quarter past 6. Saa 12 na robo asubuhi. A half past six. Half past six. Half past six. Saa 12 na nusu. Okay. Okay. Now hapa sasa unaona hapa ni 40, saa 12 na dakika 40. Kwa hiyo tunasema kwamba ni saa moja kasorobo. So we say 20, kasoro, sorry, saa moja kasoro 20. 20 ni 20. Kwa hiyo tunaanza na 20 minutes to 7 kwa sababu 7 ndio saa moja. Kwa hiyo tunasema 20 minutes to 7, ina maana kwamba saa moja kasoro 20. 20 minutes to 7, saa moja kasoro dakika 10. Kasoro dakika 20, sorry, pardon. Kasoro dakika 20. Itakuwa kasoro dakika 20. Okay, kasoro dakika 20. We continue. Tunakuja hapa ni saa 12 na dakika 45 ambayo we say a quarter. Quarter ni dakika 40, dakika 15 ambayo ni robo. Quarter maana yake ni robo. Kwa hiyo tunasema quarter to 7, yani quarter to 7 ambayo ni saa moja kasorobo, quarter to 7. Tunaanza na quarter then tukuelekea. Ina maana kama ni kama kusema kwamba bado robo saa kufika saa moja. 7 ni saa moja, kwa hiyo a quarter to 7. Kwa hiyo inakuwa ni saa 12 na dakika 45. Na pia unaweza ukasema 45 minutes past 6. Vyote ni sawa. Kwa hiyo ni quarter to 7, saa moja kasorobo. Okay, number 7, number 8, 7 a.m. 7 a.m. in the morning. 7 a.m. in the morning, na maana hiyo ni saa moja. Saa moja kamili asubuhi. 7 a.m. in the morning. Then we come next 7, 10 minutes past 7. 10 minutes past 7. Kwa tunaanza kutaja dakika alafu ndo tunakuja kusema saa. 10 minutes past 7. Saa moja na dakika 10. Huku tunakuja kwenye dakika robo saa. A quarter past 7 ambayo ni saa moja na robo. A quarter past 7. Okay. A half past 7, yani saa moja na nusu. Hapa tunaona bado robo saa kufika saa mbili, kwa hiyo tunasema robo saa ni quarter, kwa hiyo tunasema a quarter to 8, saa mbili kasorobo. Okay, tunakuja hapa hii ni saa mbili kamili ambayo ni 8 O'clock. 8 o'clock morning, 8 o'clock morning ambayo ni saa 2 kamili asubuhi. Then we come to 9. Hii ni 9, ni saa 3, 9 a.m., 9 o'clock ambayo ni saa 3 asubuhi. Okay, na hapa tunakuja kumaliza na saa 6 mchana ambayo ni 12 a.m., 12 noon, sorry, PM, 12 noon ambayo hiyo inaitwa saa 6 kamili mchana. Welcome, tutaendelea tena na kipindi kijacho, lakini utaratibu ni huo huo. Ina maana kwamba utaenda hivyo hivyo kama tulivyoelezeana hapa, lakini katika video ijayo tutaendelea kutoka hapo na kusonga mbele zaidi. Subscribe, ukisha subscribe kuna pale chini kuna sehemu imeandikwa maandishi mekundu subscribe, bonyeza pale, halafu itakuja kengele, bonyeza ili usikose vipindi vijavyo, usikose video zinazofuata. Pia unaweza ukalike, comment na kushare. Welcome, welcome once again.